Guys, hivi vipimo vya HIV ambavyo ni rapid test vina muda wake wa kusoma majibu. Kwa mfano unaweza kuona hapa hiki kimeandikwa kabisa, soma majibu ndani ya dakika 15 hadi dakika 20. Na jinsi ya kusoma majibu ni kama ifuatavyo. Unaona hapo kuna C, alafu kuna syphilis, alafu kuna HIV. Hiki kipimo kinapima pia syphilis, yani kaswende, lakini pia kinapima na HIV. Lakini vingine utakuta hapo kuna C, alafu kuna 1 na 2. Ile 1 na 2 manake ni HIV 1 na HIV 2. So hizo ni HIV tofauti. Unaweza kuwa nazo zote au unaweza kuwa nayo moja. Lakini kila kipimo utakachopima ni lazima mstari wa C uchole, manake control, yani kipimo kimefanya kazi sahihi, yani kimetoa majibu sahihi. Ikiwa kwenye C hakuna mstari, manake hicho kipimo ni invalid, majibu yake si ya ukweli. So ikitokea kwenye C afu kwenye 1 na 2 kuna mistari, au ikitokea kama hivi kwenye syphilis na HIV kuna mistari na C pia kuna mstari, manake una HIV. So kinachokuja kutokea ukisoma hayo majibu unatakiwa usome ndani ya dakika 15 hadi 20. Sasa ikitokea umesoma hayo majibu baada ya dakika 20, mtu mwingine akiona hana HIV anakitunza ili baadaye akiangalia au amuonyeshe mwenzake au vipi. Lakini baadaye anakuta mistari mingine imeshachora. Hiyo ni sababu ya kwamba umezidisha muda wa kusoma majibu. Kwa hiyo unatakiwa usome ndani ya muda, yani ndani ya dakika 15 hadi 20 mwisho. Baada ya hapo utapata false positive, utapata majibu ya uongo. Haya,